Yeah, maisha ya barabarani unafaa kutazama pande zote mbili unapotaka kuvuka. Hivyo hivyo kwa wenzetu ambao wanakuwa wanaumwa. Mfano naweza nikasema nawaombea samani wale manesi na madaktari wote ambao wamehusika kwenye swala la kusahau vitendea kazi kwenye matumbo ya wagonjwa. Naomba niwajulishe kwamba ni mara chache sana pakiwa na mazingira shwari mtu anaweza akapitia hiyo changamoto. Mara nyingi huwa inasababishwa na mgonjwa wenyewe na watu ambao wamemfanya aende hospitali. Ndio, watu wengi wanaenda hospitali, wale ambao wanakuwa critical, wengi wao wanaenda hospitali kwa magonjwa ya kusukumiwa. Wengine wanakuwa hawajui, wengine wanakuwa wanajua, lakini ndio vile unajua, kwa hiyo wakulaumiwa hapo hasa ni ndugu na mgonjwa mwenyewe kwa kuto point out labda uwezekano wa hiki na kile, au labda kwa madaktari tuseme labda uzembe wao pekee au kosa lao pekee ni kutokuwa wasafi. Ukishafika kwenye kudili na maisha ya watu moja kwa moja, jua watu wengi wanaweza wakawatakia mabaya. Daktari hana tofauti na dereva wa basi. Dereva wa basi anabeba mganga, mchawi, mzinifu, nani mwingine, muuaji, mtu ambaye kakataliwa na kila jamii na vitu kama hivyo, yuko mule, unajua. Ko ushajua anatakiwa kuwa msafi kiasi gani. Pengine hiyo ndio vyanzo hata vya ajali vya siku hizi, watu wanashika mabasi wakiwa hawajawa waelewa wa kutosha. Hivyo hivyo narudi kwa madaktari. Wale madaktari ambao ni wito kabisa walikuwa wanajua, ukipiga nao sio utasikia nono hii hapa imekuwa tatizo, hem jaribu kuzunguka naye kwanza, au jaribu unaelewa anachoongelea mwanangu. Kwa labda kwa upande wa madaktari labda makosa ya mawili. Moja, kwa kushindwa kuwa wasafi kiasi cha kugundua kama hapa kuna kikwazo kingine, ni wanashindwa kuunga doti kwamba hiki haki make sense. Asilimia kubwa ya wagonjwa ambao wanapelekwa kwa kushinikizwa, wanapata magonjwa ya kushinikiza, ukiunganisha doti haziungi, ukiunganisha doti haziungi. Yaani kuna vitu vinatokeaga pale havina mantiki, unaona msambo na maluelue. Na kosa la pili ni kwamba alizaliwa kuwa katibu wa soka, mara anamkuta daktari wa binadamu. Hilo ndo kosa la pili.